Mgombea mwenza akiwa huko naye kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendeleza kampeni magharibi ya Kenya kwa kufanya mikutano kaunti ya Busia, akiahidi kuongeza mgao wa fedha za kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Odinga amesema hatua hiyo itawezesha maendeleo zaidi mashinani. Stephen Leto na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa siku ya pili, kinara wa Azimio Raila Odinga amepiga kambi eneo la magharibi, leo akizuru kaunti ya Busia. Odinga amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais, ataongeza mgao wa fedha za kaunti.
Tunazidisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15 kwa mia hadi 35 kwa mia, ili pesa hii ya hapa chini ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi. Sawa sawa.
Odinga amesema serikali ya Azimio itashughulikia kuboresha mpaka wa Kenya na Uganda ili kuhimiza utangamano.
Mtu atafanya sisi tupate viwanda na tumalize shida ya ajira. Mtu mmoja katika nchi hii anaitwa Raila Amolo Odinga.
Na amesema wajane na wale ambao wana shida watakuwa wanapata shilingi 6,000. Na si amesema pia watoto wapate basari.
Mambo ya miwa tunatatua sawa sawa. Sawa sawa. Ili wakulima wa miwa wapate haki yao sawa sawa.
Viongozi wa Azimio wamesema wataweka kufuli kura za Azimio Magharibi, eneo hili likiwa na zaidi ya kura milioni 2.
Mimi nauliza nyinyi, nani anasaidia Wakenya? Nani anasaidia Wakenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multi-party? Nani ameleta devolution?
Wakija hapa mwaulize ziara yenu ni gani? Hiyo ndio kitu ya maana kwenu.
Kinara wa Azimio Raila Odinga anaendeleza kampeni zake katika kaunti za magharibi, huku akitarajiwa hapo kesho kuendeleza kampeni hizo na mikutano katika kaunti ya Trans Nzoia. Stephen Leto, runinga ya Citizen, kaunti ya Busia.